Vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye exclusive interview ambayo inahusu entertainment ya Tanzania. Mbele ya kamera ni hakuna haja ya kumtambulisha ndugu yangu, anajitambulisha tu.
Ngana za nkombo na ngana za MC Petit, mwana mobali ya solo, mwana mobali ya mwendo lebogar wa naza awa mwanaume mwema anayejituza ambaye tangu nazaliwa sijailala na mwanamke, natunza uvulana yangu mpaka ndoa.
Yeah. Toka unazaliwa una miaka mingapi sasa hivi?
Sijawahi lala na mwanamke master nanga, miaka nyingi sana.
Sasa hivi una umri wa kama miaka mingapi?
Miaka nyingi tu master nanga,
Hujawahi kushiriki tendo la ndoa?
tangu nazaliwa na sijui hata hiyo kitu inafanya sababu inaitwa tendo ya ndoa. Sasa mimi nafanyaje?
Hujaoa.
Na sijaoa kona mtunzia mke yule ambaye nitaoa master nanga. Hata nikikuta tayari ashawahi itakuwa tu matatizo ya dunia, ila mimi sijawahi na natunza uvulana yangu mpaka ndoa master nanga. Wa mpaka ndoa wa.
Unatunza vulana yako mpaka yeah. Leo tupo kwenye fainali ya Mapinduzi bwana. Wewe ni mwana Simba damu damu, lakini nakuona Dar es Salaam. Nikajiuliza sio kawaida yako, imekuwaje?
Hii ndo muda nilikuwa kumpokea ndugu yangu pacha wangu wa muda mrefu sana Isa Azam. Ametoka China, alikuwa huko zaidi ya mwezi 8 mwaka hiyo master nanga. Kwa hiyo nimekuwa kumpokea, nikitoka hapa ndo naelekea Zanzibar. Tiketi ipo. Nduki na kuchukua kombe ya Mapinduzi, kombe kubwa.
Leo tunaibeba, ndio mnaibeba.
Lazima tuibebe master nanga. Lazima tuibebe hiyo kombe.
Lakini wanasema mipango mipango. Sasa kutokana na kile kilichotokea kwenye mchezo wa nusu fainali, pengine una lolote?
Na kweli kile kitu ambacho kilitokea mwenye mchezo wa finali, kweli unaona kuna watu waliwekewa mipango lakini mpango haikutimia. Simba ilinyima penalty mbili katika ile match. Ina maana ungeweka zile penalty mbili singekuwa goli ngapi Master Langa? Ingekuwa goli mbili na ile moja 3-1. Kwa hiyo ina maana kwamba Singida aliwekewa mazingira ashinde lakini ikashindikana. Timu kubwa ikashinda pamoja na watu kubwa. Kuna watu walibebwa lakini wakashindwa kubebeka. Ila kuna watu pia na Singida nao walibebwa walishindwa kubebeka. Simba ilinywa penalty mbili. Fili alidondoshwa ndani ya box. Manga alikamata mpira ndani ya box. Mbona watu waongelee? Wamekala kimya. Oh, kombe ndogo sijui nani, sisi tunashiriki mchuano mkubwa. Tuliingia haya sasa. President ya CAF yeye mwenyewe tayari ameongea. Mchuano ambao waliingia mpaka finali. Kumbe ilikuwa mchuano ya hasara. Wanafikiria kuifuta. Yaani mchuano ile ambao walicheza ile ya shirikisho Master Langa ni mchuano ambayo CAF wanasema mchuano hailipi. Hata ukiweka matangazo ya waganga kutangaza nguvu ya kiume bado hailipi.
Hawaji.
Nataka kufutwa. Sasa wao ndio wanatambia. Kwa hiyo ina maana sasa hii mapinduzi na shirikisho, mapinduzi
Ni kubwa kuliko
ni kubwa kuliko shirikisho. President mtu ambaye anaandaa mashindano, so, hii mchuano inatia hasara. Kwa ina maana Yanga walikuwa wanajitutumua kuendelea kuletea hasara shirikisho ya mpira ya Afrika.
ya Afrika.
Usema na Master Langa. Kwa ina maana Yanga wameleta hasara, wameletea hasara Afrika. Simba wanaenda kuleta faida hapa tu visiwani Master Langa. Hapo tu hata kwa kuogelea unafika. Unaona?
Asante, unataka kwenda Zanzibar ndugu yangu, tusipige sana, sio nikakuchosha sana. Ukiwa na familia, ukiwa na watu ambao wanakuzunguka wakifanya jambo jema na wanasema ukiwa na moyo ambao ni safi, inabidi pia tu upongeze au nani kwa namna uone. Mwijaku ni mwana Simba mwenzako, ni mtu ambaye mmekuwa mkikutana kwenye mambo mbalimbali, mkawa kama familia. Naweza nikasema ni familia pia kwa sababu mpo kwenye entertainment kwa ujumla. Siku kadhaa zilizopita ametoka kutambulisha mjengo wake. Mwenyewe anasema mjengo wa bilioni 1.3. MC wewe ni mtu ambaye unakuwepo pia kwenye social media, unakuwepo na kwenye mitandao, unakutana na vitu vingi. Story ya Mwijaku kutambulisha nyumba yake, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo anazungumza. Wengine wanakuambia kamba ile sio nyumba ya bilioni 1.3, mwingine anakuambia hongera sana Mwijaku kafanya kitu kikubwa. Comment ya MC PG kwenye kile ambacho amekifanya Mwijaku kwenye kututambulishia ule mjengo.
Kwanza nimepongeza sana Mwijaku Asala Rabie, amefanya kitu kizuri sana. Ile nyumba kali. Nyumba kali sana kwa kazi ambayo anafanya, kusolo la kusolo la kusala makambo ya lukumo, kuongea tu nyumba ile kali sana. Lakini kusema aliweka bilioni 1.3 ile uongo. Mafundi tu kwa siku alikuwa anatoa 3,000, 5,000, alafu nyumba B3 Master Langa.
Nyumba ni nzuri, lakini B1.3
Nyumba kali, ile ila mafundi tu wale walikuwa wanachukua ila per day pale walikuwa wanaondoka na shilingi 6,000, ukikata ila chakula 3,000 nyumbani. Alafu leo utuambie ujenge kwa B1.3 Mwijaku. Yes Master Langa. Nyumba tena umejenga nyumba Kigamboni kule. Sasa mtu ambaye anajenga mwenye Mambezi Beach wa Masaki. So, wanajengea budget ya Tanzania kama amejengea kule Kigamboni, hapa nyumba, hapa kichaka, pale Muganga. B1.3 umezingirwa na waganga. Nyumba gani Mwijaku? Nyumba kali.
Kweli sio uongo, nyumba kali, gorofa iko juu, yeye huyu malaika wa Mungu huyu hapa. B 1.3 hiyo pale amekamata masa ile pale masalanga pale amedanganya pale.
Ni uongo. Kwa nyumba ni kali lakini bilioni 1.3 piga kama.
Kingamboni masalanga te ile amuna ile nyumba pale ndugu yangu vienanga Mwijaku pale ile hata mimi
Kumpongeza unampongeza lakini kwenye B
haiwezekani. Mafundi tu kwa siku alikuwa anaondoka na 4,000.
kwa haraka haraka ile nyumba unahisi ni itakuwa ni kwenye shilingi
Ile mwenye milioni 250, 300.
ya 250 300.
B Kingamboni
Hatari.
Hamuna kitu anamuna hiyo masalanga. Nakatala hapa hivi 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 tunaongea.
Yeah.
Nakatala kama imefika hiyo hela mimi niuliwe, nichinjwe shingo yangu, hata familia yangu isionyeshwe, itupwe mwili yangu mbali, itoke lisiti hapa.
Kama kweli bilioni 1.3
Tatu. We masalanga.
Hatari.
Pale ametukamata Mwijaku pale ametukamata.
Yeah. Ametutia kama.
Ile kamba masalanga. Alafu gorofa yenyewe moya masalanga. Gorofa moya hata Masai akiruka tu anaifikia. Ile wanasema nini? Ruka Kimasai. Akiruka tu anafikia. Hivi kweli masalanga Masai alukia bilioni 1.3. Pale ile kamba nyumba kali ila ile ile pale amona.
MC bwana, umekuwa ukisupport sana vitu vingi kwenye mpira wa miguu, lakini hata kwenye muziki wa Bongo Flava watu wanapofanya vizuri umekuwa mbele sana ku appreciate na kuona mtu anachofanya kizuri.
Na hata miziki.
Harmonize Konde Boy ni moja kati ya mtu mara kadhaa ambaye umekuwa ukionyesha kupenda baadhi ya vitu ambavyo anavifanya hususan kwenye project zake za nyimbo. This time ana project na Marioo, nadhani nataka tufahamu comment yako kwenye hilo, lakini kwenye kukubali kile ambacho anakifanya msanii kama Harmonize kwenye muziki, nataka nifahamu comment yako kwenye namna ambavyo pia watu wanamchukulia kwenye maisha yake mengine ya kawaida. Trending ambayo ipo ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye anajituma sana na anafanya kazi nzuri kwenye muziki, lakini kuna sehemu anazingua. Wapi anazingua? Ni kwenye kupenda sana wanawake ambao wana shepu kubwa, wanawake ambao wana makalio makubwa, ambao masonko munene.
Wakongo tunaita masonko munene. Masonko munene alinga kabasi ya masonko munene.
Vile vitu vinamchanganya sana yule bwana Harmonize, mpaka inasemekana anachukua wanawake wa watu wake wa karibu. Na story iliyopo kwamba amechukua mwanamke wa aliyekuwa DJ, official DJ wake DJ7 Worldwide, na leo tu tayari zimeonekana video official ambazo yupo na Posh Queen ambaye inasemekana alikuwa mwana sasa
Posh. Kwanza ye azali lokolanga ile ni kama mimi mwenyewe mimi napenda pia masonko munene. Mwasi azana masonko munene ndenge atambola awa macho yangu yote naangalia hii. Ila kitendo kuchukua mwanamke ya rafiki mtu yako ya karibu ile mbaya sana.
haya sasa
Master nga wanawake hapa Tanzania ambao wana masonko munene wako kila kona. Kila kona master nga. Mwanamke ya rafiki yako mtu mnafanya kazi yote. Kweli unachukua. Hamuna mtu yeye za star tena wewe ni star master nga. Wanafuata tu wenyewe wanakuya. Unachukua mwanamke ya rafiki yako. Kweli. Unachukua mwanamke ile pale mimi nimetoa pale ndio tofauti yake na mtu kama Diama, mtu kama nani. Mimi kitu na wanamuziki ya Kongo hamuna kitu anaheshimu kama mwanamke ya rafiki yake. Hamuna kitu anaheshimu.
mwanamke wa
Fally yake hapa na mwanamke ya Ferre Gola pamoja na kwamba wanayo beef. Huwezi kuta amechukua mwanamke ya Ferre. Na kukumbusha kitu moja, palikuwaga na bifu Kongo kati ya Werrason na JB Mpiana. JB Mpiana mwanamke wake akaenda kuolewa na tajiri moja anaitwa Didi Kinwani. Na kipindi hiyo beef ndio iko juu sana yeye na Werrason. Werrason aliamua akaimbe kwenye harusi ya aliyekuwa mke wa JB Mpiana, mimi ndo mpinzani wake. Asa mimi upinzani yangu na JB Mpiana ni muziki. Najua jinsi ambayo JB Mpiana anampenda Hamida Shatur, ndio mke wake. Osoma na siwezi kwenda imba nitaongeza maumivu juu yake. Huyo ni mtu tu, sio kutembea na kwenda kuimba kwenye harusi ya ex ya adui yake alikatala. Leo unatembea na mwanamke ya kijana wako.
official DJ wake.
Unalala naye, unakamata muziki yako. Sana mayele master nanga.
Hatari MC, unakwea boti ndugu yangu, nikuache kikombe msemaji.
Ile kitu. Na nikwambie kitu moya, ukifuatilia muziki ya Tanzania. Tena nilikuwa nasikia wakati nakuya hapa, niseme tu kitu moya hii. Hakuna watu wanapiga muziki nchi ya Tanzania, changanya yote ya muziki ya mabongo flavor mani kama bendi inaitwa FM Academy. Hamuna. Hamuna Tanzania hii, hamuna. Kama iko leta hapa hivi. Ana show hapa. Mtu gani ambaye ndo mkali ya kukamata show?
Tanzania. Diama, weka Diama, weka FM hapa. Akamati. Amuna. Masauti hapa Tanzania mwanasema nani anao masauti kali kuliko nyingine? Ali. Pale pale FM panao wakina Ali kama watatu wanne. Amuna. Kwa muziki ya Tanzania ili iwe juu lazima waangalie muziki hizi za mabendi wanafanya kitu gani. Hamuna kitu naongea tena hapa. Hamuna watu wanapiga muziki mizuri Tanzania kama FM Academy. Na sasa wana wimbo
Tena FM Academy ya Alikiba wapo kama wanne.
wako kama ile. Kuna Fabrice ametoa kwa Koffi Olomide. Fabrice Maila ametoa kwa Koffi we. Yuko pale. Masauti ya juu yanaimba hata akiwa amekabwa hivi anauliwa, sauti yake inatoa juu. Kuna pale kuna mtu anaitwa Johnny Kofla wa Maua. Yaani chukua Fabrice, chukua Johnny Kofla wa Maua siku hiyo wapumzishe wamechelewa kazini. Wasimbe, lakini bado pengo yao hamuna. Kuna mtu anaitwa Kachoka Sini ya jiwe la msingi pale. Master, alafu leo eti au ni watu ngapi? Watu tatu tu ambao ukiwaweka na Alikiba mwenyewe atajisingizia sikio, anajisikia vibaya, sauti haitoki. Usomona sasa Tanzania ndo analingia huyo mtu. Ali ndo mtu ana masauti kizuri. Ushindanishe na nani? FM Academy ya wazee wa Ngwasuma. Hapo sijaongelea Twanga. Master nanga, watu wafuati miziki hizi za mabendi wanakosa utamu ya juu sana. Wanakosa utamu ya juu kuliko kitu yoyote Master nanga.
Sawa.
Jinsi nakwambia.
MC, nikuache uwai boti ndugu yangu.
Merci mingi master. Merci.
Tukutane baada ya finali.
Ya solo. Merci. Ça va.
Sawa ndugu yangu, shukrani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.